Naam, okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV kipindi chetu leo kinakupeleka katika masuala ya kijamii. Masuala ya kijamii leo tunaenda kuangalia shirika la afya duniani WHO lasema mwafaka wa kuzuia magonjwa ya mlipuko wahitajika. Mwafaka wa kuzuia magonjwa ya mlipuko wahitajika. Hivyo shirika la afya la ulimwenguni WHO hapo jana lilifanya mkutano wenye lengo la kujadiliana kuhusu makubaliano ya kimataifa yanayohusiana na namna ya kuzuia majanga katika miaka ijayo. Wakati wasiwasi ukiongezeka kuhusu aina ya kirusi cha Omicron, shirika la afya ulimwenguni WHO limesema maamuzi ya haraka na hofu yanayochukuliwa na viongozi wa ulimwengu yanaonyesha haja ya dharura ya kuwepo na mwafaka wa kimataifa kuhusu magonjwa ya mlipuko. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa siku tatu wa afya ulimwenguni jijini Geneva, mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuibuka kwa aina ya kirusi kilichobadilika pakubwa na cha Omicron kunadhihirisha ni jinsi hali yetu ilivyo hatarini. Alisema wanasayansi kote ulimwenguni wanafanya kazi kwa haraka kubaini kama kirusi cha Omicron kilichogunduliwa kwa mara ya kwanza Afrika Kusini kinaambukiza zaidi au kama chanjo zinafanya kazi dhidi yake. Mkuu wa shirika la afya la ulimwenguni wa mataifa hata hivyo amesisitiza kuwa mkutano wa afya ulimwenguni wenye nchi wanachama 194 unahitaji kuhakikisha kuwa msingi unawekwa kwa ajili ya kupatikana mwafaka unaoweza kuzuia magonjwa ya mlipuko katika siku za usoni. Tedros amesema hatupaswi kuwa na tukio jingine la kufanya tuamke. Mapema jana WHO ilitoa taarifa tathmini yake ya karibuni ya kirusi cha Omicron ikitaja kuwa kinaleta kitisho kikubwa sana cha ongezeko la maambukizi ulimwenguni. Wakati ikisubiriwa kuona kama kirusi hicho kinaongezeka kitishio cha ugonjwa mbaya sana au kifo, kubadilika mara kadhaa katika siku za nyuma kumesababisha kitisho kikubwa cha maambukizi kujirudia katika wagonjwa ambao tayari wamepona kutokana na COVID-19. Taarifa ya WHO imesema kwa kulingana na sifa hizi huenda kukawa na ongezeko la visa vya COVID-19 katika siku za usoni ambalo huenda na madhara makubwa kulingana na sababu kadhaa ikiwemo ni wapi ongezeko hilo linatokea. Viongozi kutoka Ujerumani na Umoja wa Ulaya wameunga mkono mwafaka wa kimataifa wa majanga ya kiafya, wakitoa wito kwa ufadhili thabiti wa WHO. Kaimu kansela wa Ujerumani Angela Merkel amependekeza nchi wanachama kuongeza michango yao kwa kiasi kikubwa, kuimarisha hadi 50%. Kansela huyo anayeondoka pia aliunga mkono juhudi za kufanya mwafaka wa kuzuia majanga kiafya kuwa wa kisheria ambao kwa sasa haupo kwenye meza katika makubaliano ya rasmi. Merkel anatarajiwa kufanya leo mazungumzo ya video na magavana wa majimbo ya Ujerumani kujadili ongezeko kubwa la visa vya virusi vya korona kote nchini. Mawaziri wa afya kutoka kundi la nchi saba tajiri ulimwenguni G7 wamesema kuna uungaji mkono imara wa kuunda mtandao wa kimataifa wa kufuatilia kirusi hicho ndani ya mfumo wa shirika la afya ulimwenguni. Katika taarifa pamoja baada ya mkutano wao wa video, walisifu kazi nzuri kabisa iliyofanywa na Afrika Kusini katika kugundua kirusi hicho na kuwafahamisha wengine kukihusu. Marekani imekuwa ikisita kukubali kusaini mkataba unaofunganisha kisheria, lakini ikafikia makubaliano na mataifa mengine wanachama kuanzia mchakato wa kupata mwafaka wa kimataifa. Rasimu hiyo ambayo inatarajiwa kuidhinishwa mwishoni mwa mwaka. Mazungumzo ya WHO Kesho leo siku ya Jumatatu inaweka hatua za muda mrefu. Nchi zimekubali kwa muda kuanzisha chombo cha kati ya serikali mbalimbali ambacho kitatayarisha na kujadili mwafaka huo. Mwafaka wenyewe utaangazia maeneo matatu: kuzuia janga, kujiandaa na kulishughulikia janga. Hivyo shirika la afya duniani limeonya aina hiyo inaweza kusababisha athari mbaya katika baadhi ya maeneo ya dunia, WHO limesema. Mkuu wa shirika hilo Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus alitoa wito upya kushinikiza jamii ya kimataifa kutoa chanjo kwa mataifa maskini. Aina hiyo ya kirusi iligunduliwa nchini Afrika Kusini mapema mwezi huu, huku ushahidi wa awali ukionyesha kuwa ina hatari kubwa ya maambukizi. Afrika Kusini imesifiwa kwa kuripoti kwa haraka kirusi hicho. Omicron ina idadi isiyokuwa ya kawaida ya mabadiliko ambayo wengine yanaweza kuwa athari kubwa katika mwelekeo mwingine wa janga, WHO ilisema hilo. Akizungumza leo Jumatatu, Dr. Tedros alisema wanasayansi kote ulimwenguni wanafanya kazi ili kugundua ikiwemo aina hiyo mpya inahusishwa na maambukizi ya juu, hatari ya kuambukizwa tena na jinsi inavyoitika chanjo. Dharura ya Omicron ni ukumbusho mwingine kwamba ingawa wengi wetu tunafikiri kuwa tumemaliza COVID-19, janga hilo halijamalizana na sisi, alisema. Aliongeza kuwa hakuna vifo ambavyo vimehusishwa na aina hiyo mpya ya kirusi cha COVID. Visa tayari vimeripotiwa katika nchi kadhaa zikiwemo Canada, Uingereza, Ureno, Ubelgiji na Uholanzi. Omicron imesababisha Uingereza na EU na Marekani kutoa marufuku ya kusafiri kwa nchi za kusini mwa Afrika, uamuzi ulioshutumiwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Japani nayo imetangaza kufunga mipaka yake kwa wengi wapya kutoka usiku wa Jumanne, wakati Australia imesitisha mpango wake usiosubiriwa kwa muda mrefu wa kupunguza vizuizi vya mipaka. Kusafiri hadi Australia kwa wanafunzi wa kimataifa na wafanyakazi wenye ujuzi wanaoshirikiana na visa kulikusudiwa kuanza siku ya Jumatano, lakini sasa kumeathiriwa hadi Desemba 15. Israeli nayo pia imepiga marufuku wageni kuingia nchini humo. Huko Uingereza, chanjo za ziada za COVID zinatarajiwa kutolewa kwa watu walio na umri zaidi ya miaka 18 ili kusaidia kusimamisha wimbi jipya linaloendeshwa na Omicron. Marekani pia imefuata mkondo, huku Rais Joe Biden akiwaambia Wamarekani, nendeni mkachukue nyongeza ya chanjo. Pia aliwataka watu kuvaa barakoa ndani ya nyumba. Lakini Bwana Biden pia alisema hatarajii vizuizi vyovyote vya kusafiri vya Marekani au marufuku ya kutoka nje wakati huu. Kumekuwa na visa zaidi ya milioni 261 na vifo milioni 5 kote ulimwenguni tangu janga hilo lilipoanza mnamo mwaka 2020 kulingana na data kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins. Na hiyo ndiyo taarifa iliyotufikia hivi punde. Omicron, WHO, shirika la afya ulimwenguni duniani, yaonya juu ya hatari kubwa ya kuambukizwa kote ulimwenguni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.